Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu zangu na wapenzi wa chaneli ya Tiba Facts Online TV. Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa, na insha Allah leo tutakwenda kuangalia elimu ya masaa ya kazi katika kazi za dua na tiba. Tunapozungumzia elimu ya masaa, ni haya haya masaa tunayoyatumia, lakini katika haya masaa kuna utawala maalumu unaofanya kazi katika saa fulani, na ule utawala unakuwa na nguvu fulani, nguvu ambazo iwapo kama utafanya jambo kulingana na ule utawala unavyofanya kazi katika muda huo, basi lile jambo lako litakujibu haraka. Mfano dua au mazingira ya tiba, hata hizi za mitishamba, ila tu ujue ni muda gani naweza nikafanya jambo gani. Mfano labda unataka kumtoa mtu maradhi, si kila muda unaweza kumfanyia mtu dua ya kumtoa mtu maradhi au dawa za kumtoa mtu maradhi. Au kwa mfano mtu anaenda kuoga dawa za mvuto, sio kila muda anaweza kaoga, japo matabibu wengi katika uelekezaji wake wa dawa huwa wanaelekeza dawa hii oga asubuhi na jioni. Kwa nini huwa wanatumia ile shortcut? Kwa sababu majira haya asubuhi na jioni hayana mazongo mazongo mengi sana, lakini vile vile wanashindwa kukuambia ukatumie labda dawa hii kayoge muda wa Mushtara au kayoge muda wa Atwaldi au Shamsi au Kamari, kwa sababu wanajua wewe hujui, utawapa kazi. Sasa Shamsi ndo nani? Kamari ndo nani? Sasa ukiwa hauvijui vitu, wao hawapati shida sana kukupa mzigo mzito. Wanachokuambia nenda kaoge dawa hii asubuhi na jioni, au choma dawa hii asubuhi na jioni. Lakini kuna masaa ukiyafahamu wewe, hakuna haja kusubiri hiyo jioni au hiyo asubuhi ifike ndio ufanye ile. Utafanya muda maalumu na jambo lako litakujibu maalum. Nakumbuka kuna bwana mmoja alinipigia simu siku moja ananiambia, "Shehe, nilitumia ile masaa ya muda wa Shamsi. Shamsi anafanya kazi za kumfanya mtu anyenyekewe au kumdogosha mtu. Kama unataka kwenda kwa mtu ila yeye ndo akunyenyekee, au unataka ulipwe deni lako, au kuna mtu unamfuatilia lakini kila unapoongea naye yeye anakuwa haeleweki, lakini ukimfuata muda wa Shamsi ukizungumza naye atakunyenyekea." Sasa yule bwana alitumia tu kupiga simu, halo halo bwana, vipi kuhusu deni lako? Yaani akishapiga tu simu, bwana ngoja nikulipe bwana. Yaani akaona mambo yanakwenda mepesi. Kumbe nini? Ameiuliza dunia, dunia imemjibu. Kwa sababu huu utawala ni utawala ambao upo katika dunia yetu, ambao unaingiliana hizi sayari ambazo zinakuja kuutawala, mfano kina Merihi, Zohari, Atwaldi, Mushtara, Kamari. Kwa kuna muda zinatawala katika dunia yetu au zinaingia katika masaa fulani kufanya kazi. Sasa ule muda ukiuotea wewe ukaujua huu muda ni muda gani, nifanye kazi gani au dua gani, basi itakuwa ni yenye kukuletea majibu ya haraka. Kama huyu bwana ya kusoma dua alikuwa tu anatumia masaa ya kazi katika kufanya jambo. Kwa hiyo akatumia Shamsi kuwadai watu madeni yake, na watu wakawa wanamlipa na kufanya mipango mingine ya kumlipa. Kwa nini imekuwa hivyo na mambo yamekuwa mepesi hivyo wakati siku zingine ilikuwa ni ngumu? Ni kwa sababu ameiuliza dunia na dunia imemjibu. Sasa leo tutakwenda kuangalia utawala wa Mushtara. Mushtara ni utawala wa siku ya Alhamisi. Utawala wa siku ya Alhamisi. Na hii Mushtara ni sayari ile inaitwa Jupiter, sayari kubwa kuliko zote. Katika zile sayari tisa, Jupiter ndio sayari kubwa kuliko zote. Sasa ile sayari katika nguvu ya utawala wake huwa inaingia katika siku ya Alhamisi katika dunia hii na kuingiza utawala wake. Sasa utawala wake unapoingia katika dunia yetu unaathiri, kuna mambo fulani yanafanyika, kuna mambo fulani unaweza ukafanya yakafanyika kwa wepesi. Mara nyingi Mushtara huwa anahusika sana na kupatanisha watu waliogombana. Mfano kama unataka kumfanya mtu na mtu aelewane, labda umesikia bwana wewe fulani na fulani wamegombana, sasa unataka kuwapatanisha, unaweza ukawaitisha kikao chao kile kikafanyika muda wa Mushtara.
Kifanyike hicho kikao siku ya Alhamisi itakuwa nzuri, au siku yoyote, ila atafutwe Mushtara anaingia saa ngapi, basi muda ule ule ndo mcheze mwanze kikao chenu, utaona watu wanapatana. Lakini hata wale waliogombana, wamegombana, watu wameacha kusemezana, pia unaweza kutumia hivyo. Pia hata kama ni mpenzi wako, mume wako, mke wako, kila unapoongea naye anakutukana, basi labda kasha kuondokea, ameenda mbali huko alikokwenda, unaweza ukampigia simu na kumuomba mpatane au arudi nyumbani muda wa Mushtara. Lakini pia hata kama unataka kuchoma zile dawa za kumvuta mtu, basi fanya vizuri uzichome muda wa Mushtara, kwa sababu ndo Mushtara anatumia kuvuta au kupatanisha waliokosana. Lakini pia kazi nyingine ya Mushtara inafanya kazi ya kumpamba. Utawala wa Mushtara unapoingia unafanya kazi ya kumpamba mtu awe na mvuto wa mwili katika kazi zake, katika mapenzi, katika biashara na katika maeneo mbalimbali, anakuwa na mvuto wa mwili. Au mtu anaweza kafanya dawa za mvuto wa mwili. Mfano umepewa dawa na mganga, bwana hii dawa ni ya mvuto, hii kusafisha nyota au kuung'alisha nyota. Atakwambia nenda kaoge asubuhi na jioni. Sasa wewe ukishafahamu haya masaa usioge ile asubuhi na jioni. Wewe unavizia zile nyakati za Mushtara, na atakwambia Mushtara anaingia saa ngapi na saa ngapi katika siku yoyote ile, au katika siku ya Alhamisi ambayo ndio utawala wake unafanya kazi. Kwa hiyo ukioga zile dawa za mvuto wa mwili au za kusafisha nyota katika muda wa Mushtara, zinakuwa na nguvu zaidi na majibu yanakuwa haraka, na unaweza ukashangaa, dawa ile bwana nimeoga siku moja tu lakini matokeo wallahi nimeyaona. Kumbe umepata kufanya jambo ambalo limeendana na ile nguvu ya dunia kwa muda huu inafanya kazi kiasi gani. Unaona eh? Kwa hiyo hii elimu inarahisisha sana majambo ya kidua, majambo ya kimatibabu. Na utakuta tabibu yoyote yule wa kitabu anayetumia kitabu lazima asome ya masaa ya kazi ili kazi zake ziwe nyepesi. Kwa hiyo unaweza kwenda kwa tabibu wa kitabu ukamueleza shida zako, akashajua huyu bwana ana uchawi. Sasa kwa kuwa ana uchawi anatakiwa atolewe uchawi katika mwili. Sasa muda mzuri wa kumtoa uchawi ni muda gani? Akwambia bwana uje saa 8. Kumbe pale anamtafuta nani? Labda anamtafuta Atwaldi, kwa sababu Atwaldi ndio watumika sana kwenye masuala ya kutoa uchawi katika mwili au katika nyumba au katika eneo fulani. Kwa hiyo unaweza kusema mbona asinitolee saizi na nimemkuta hana kazi? Kumbe yeye shajua huu muda sio wenyewe huu. Huu ni muda labda kina Zohari, kina Mirihi, muda wa kupiga, sio muda wa nini. Kwa hiyo yeye atakachokifanya atakwambia ule muda ambao ukienda wewe basi ndio itakuwa umekwenda sahihi. Na lazima akwambie muda nyuma kidogo. Kwa mfano kama muda wa kumtoa mtu uchawi labda ni saa 9 ndo utawala unaingia wa kutoa uchawi, labda Atwaldi anaingia saa 9. Yeye atakwambia uje uende saa 7 au saa 8. Basi ukifika pale mtaendelea na shughuli zingine, mazungumzo ya kawaida, ila yeye anacheza na muda, anatembea tu na muda. Ukishafika ule muda anakwambia twende kazi. Kwa mnakwenda katika sehemu ya dua, basi anakufanyia dua, au kama ni madawa anakufanyia pale, anakuchomesha sio na nini, kwa utaratibu wake anaotumia yeye, then anakutolea, na unashangaa yale majambo yanakuwa na mafanikio kwa wepesi zaidi. Lakini pia Mushtara anatumika sana, au kazi zake nyingine anaweza kufanya vizuri ni kumfungua mtu vifungo vya kichawi na vifungo vya kijini katika mwili wake. Kama wewe umefungwa mwili wako umefungwa ima kwa vifungo vya kichawi au vya kijini, kwa sababu majini ndio wanaotumikia uchawi. Kwa hiyo vifungo vyote vinaambatana na majini. Lazima mtu anapokufunga akutumie jini au uchawi ule uliologezewa wewe lazima uingizwe katika mwili wako na jini. Sasa ukifungika vifungo vya kichawi na vya kijini, ukihitaji kuviondoa vifungo hivyo au ufunguliwe au ufanywe dua za kufungua vifungo hivyo, basi hizo dua zifanyike muda wa nini? Wa Mushtara, kwa sababu Mushtara ndo anafanya kazi hiyo. Sasa kama muda huo ndio unaweza ukaambatanisha na hiyo dua yako au ukaoga dawa zako za kuweza kutoa hizo vifungo, basi zitumie katika muda wa Mushtara. Hii itakusaidia sana, kwa sababu ukifanya mambo hayo yatakujibu haraka na majibu utapata haraka. Ila ukifanya unavyojua wewe, basi unaweza ukapata matokeo au usipate matokeo kulingana na nini, na umekwenda kinyume na utaratibu. Ila hii ni elimu ambayo kwa wenye elimu nayo ndo wanaifahamu, ndo wanaifanyia kazi. Na kumbuka hawawi sawa anayejua na asiyejua. Anayejua na asiyejua. Bali anayejua ndo anaweza akafanya vizuri, sawa sawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasisitiza sana watu wasome. Someni elimu zote. Unaposoma elimu, unapofanya kitu kwa elimu kinakuwa ni kizuri zaidi kwanza, lakini pia vile vile kinakuwa na mashiko zaidi na ubora wake unaonekana kuliko mtu kujifanyia fanyia tu anavyofanya yeye tu, anafanya yeye tu, yakitokea matokeo anashukuru Mungu, yasipotokea analalamika, oh mimi sina bahati, kumbe amefanya jambo bila kufuata utaratibu wa kielimu. Kwa hiyo elimu ni kitu ambacho kinasaidia sana unapokifanya kwa utaratibu unaotakiwa. Kwa hiyo kama mtu ana vifungo mbalimbali katika mwili wake vya kichawi au vya kijini, unaweza ukamfanyia dua za kumfungua katika muda huo wa Mushtara, au ukamfanyia dawa labda ni za kuchoma au ni za kuoga, aoge yeye, mwambie akaoge au ukaoge wewe kwa kufuata muda wa Mushtara. Mushtara sasa utajua anaingia saa ngapi, tutakuja nikuelekeze hapo mbele kidogo. Pia Mushtara kazi yake nyingine, anafanya kazi ya kung'alisha nyota ya mtu na, au kwa mfano kama unataka ung'alishe mtu nyota, mtu anakuambia bwana, nyota yangu imechafuliwa mimi, ishapigwa giza, mimi sionekane vizuri. Sasa umeshamfungua fungua vifungo vyote, kwa sababu mtu ambaye nyota yake imechafuliwa lazima kwanza umfungue vifungo, udina kumfungua. Ukishamfungua sasa vifungo simefunguka, nyota sio kwamba ndio imesafishika. Sasa kuna hatua inayofuata ni kumng'alishia ile nyota yake. Sasa ili kumng'alishia nyota yake, lazima shughuli hiyo ya kumng'alishia nyota ifanyike muda wa Mushtara. Kwa hiyo hii kumfungua na kumng'alishia vinaweza kufanyika kwa wakati huu mmoja. Ndio maana utakuta hivi vitu vimeshabihiana kwa sababu ni vitu viwili vinavyokwenda sambamba. Mtu akipigwa nuksi basi huyo ana kifungo cha nuksi hiyo, lakini sasa ukishamfungulia lazima umtengenezee na ya kumng'alishia. Ukiwa haujajua jinsi ya kung'alisha nyota, basi bado utakuwa hujamsaidia, utakuwa umemsaidia tu kumtoa tu gerezani, lakini anakuwa hajui aende wapi, afanye nini, vitu kama hivyo. Au vile vile katika wakati wa Mushtara mtu anaweza akatumia kuoga dawa za mvuto wa mwili. Mfano umeambiwa bwana, dawa hii ni ya mvuto, au nataka mimi niwe na mvuto, au nataka utengeneze, kwa mfano wale wapenzi wa matalasimu, nataka utengeneze talasimu ya mvuto, basi ifanyike muda wa Mushtara, iandike, au kama ni kuisomea isomee muda wa Mushtara. Unachoma dawa za mvuto au unachoma dawa za kumuita mpenzi na nini, japo hili jambo linaweza kufanyika sana Ijumaa, lakini Mushtara anaweza pia akatumika katika jambo hilo. Hizi ni baadhi ya kazi za Mushtara, lakini zipo nyingi. Unaweza na wewe ukaangalia ni kazi gani zinazofanana na hizo ambazo tumezieleza hapo, kisha ukaziingiza katika utawala wa Mushtara. Kwa hiyo Mushtara anapoingia katika utawala wake, basi unaweza ukayafanya mambo hayo tuliyoyataja hapo. Sasa tuangalie utawala wa siku ya Alhamis ambao ndio Mushtara, ambayo utawala wake unapoingia anatawala saa ngapi? Utawala wa Mushtara katika masaa ya mchana, katika masaa ya mchana katika siku ya Alhamis, yani ile Alhamisi saa 1 asubuhi ndio huwa anaingia Mushtara. Kwa majambo hayo tuliyoeleza hapo nyuma unaweza ukafanya saa 1 asubuhi. Ile saa 12, saa 1 asubuhi pale. Cheza na ile ile saa bana. Ikifika saa 2 asubuhi anatoka Mushtara anaingia Mirihi. Mirihi tumeshamuelekeza huko nyuma. Kama hujaifuatilia clip ya Mirihi na utawala wa Mirihi na kazi zake, andika tu katika hii channel utawala wa Mirihi na kazi zake. Nenda kafuatilie. Mirihi anafanya kazi za maangamizi. Kuangamiza angamiza, kupiga uadui, kurudisha ubaya, kulipa visasi, kumpiga mtu nuksi, ndo kazi zake Mirihi hizo, na ni mtawala siku ya Jumanne. Huyu anakwenda mpaka saa 3. Ikifika saa 3 asubuhi anaondoka, anakuja Shamsi. Shamsi kazi zake nyingi ni kumfanya mtu anyenyekewe au kumnyenyekeza mtu au unafanya mtu akutii, kudai madeni, kulipwa madeni, basi Shamsi ndo anafanya. Ni mtawala siku ya Jumapili huyo.
Kama hujafuatilia klipu hiyo, basi ifuatilie katika chaneli hii, tumeshafundishana. Uende andika tu utawala wa Shamsi na kazi zake. Yeye atakwenda mpaka saa 4. Ikifika saa 4 asubuhi anaingia Zuhurati. Zuhurati hatujamsoma, hatujajifunza, ila ni mtawala wa Ijumaa. Yeye ndo anahusika sana na masuala ya mahaba, mapenzi, kupatanisha watu na mambo mengine. Tutakuja kujifundisha katika siku zinazokuja mbele. Yeye atakwenda mpaka saa 5 Zuhurati. Ikifika saa 5 asubuhi atatoka, ataingia Atwaldi. Atwaldi ni mtawala wa siku ya Jumatano. Yeye huyu anatumika kutoa uchawi, kuvumbua madini, kumtoa mtu uchawi labda, au kumfanyia zindiko. Mtu anataka kufanya dua ya kinga au dawa ya kinga, anaweza kufanya muda wa Atwaldi. Ni mtawala wa siku ya Jumatano. Tumeshafundishana. Kama klipu yake hujaitazama, basi andika utawala wa Atwaldi na kazi zake, itatokea uisikilize. Yeye atakwenda mpaka saa 6 mchana. Saa 6 mchana ikiingia, ataingia Kamari. Kamari ni mtawala wa siku ya Jumatatu. Kamari ni jua, kwa wasiofahamu, Kamari ni jua. Utawala wa jua unatawala katika dunia yetu siku ya Jumatatu. Ehe, na yenyewe kuna kazi mbalimbali anazozifanya Kamari. Yeye atakwenda mpaka saa 7. Saa 7 ikifika ataingia Zohari. Zohari mtawala wa Jumamosi, tutakuja kujifundisha mbele huko. Na yeye Zohari ataingia mpaka, atakwenda mpaka saa 8. Ikifika saa 8 mchana kamili anarudi tena Mushtara. Anarudi tena Mushtara. Kwa hiyo kama kuna kazi zako ambazo hukuzimalizia ule muda wa saa 1, basi ikawa imepita ile saa, imeingia labda saa 2 hujamaliza kazi zako, basi unaweza ukasimamisha ukaja ukazifanya muda wa nini, wa saa 8. Lakini ni vizuri kama umeanza dua, hata kama dua ile itakuwa ndefu ikaingia mpaka muda wa Mirihi ukaenda Shamsi, lakini ulianza muda wa Mushtara, usiache, wewe endelea kuifanya. Lakini pia mambo haya yote yanaweza kufanyika siku ya Alhamisi muda wowote, kwa sababu mtawala mkuu anakuwa ni Mushtara, ndio unapata bonus hiyo. Ni tofauti na siku zingine kufanya dua hizo au mambo hayo kwa muda mrefu wakati unajua ni utawala wa mtu au kiumbe mwingine. Itakapofika saa 9 Mushtara ataondoka, atakuja Mirihi tena. Kwa hiyo anakuwa anarudia tena. Atakuja Mirihi saa 9, saa 10 jioni atakuja Shamsi, saa 11 atakuja Zuhurati, saa 12 jioni atakuja Atwadi. Siku inakuwa imekwisha. Haya ni masaa ya mchana. Kwa utawala wake ndio unakuwa namna hiyo. Sasa katika masaa ya usiku katika siku ya Alhamisi, sasa siku ya Alhamisi inaanza ni pale baada ya Jumatano kuzama jua. Jumatano jua likizama tayari ishaingia Alhamisi. Sasa yale masaa ya usiku yale ambayo kama utatamani kuyatumia katika utawala wa Mushtara, itabidi uanze saa 1 ya siku ya Jumatano jioni. Ndio Mushtara anakuwa imeanza kuingia kwa mara ya kwanza. Utawala wake uliga unaanza na Kamari. Kamari ndo anaanza kuingia pale saa 1 jioni, saa 2 usiku ataingia Zohari, saa 3 usiku anaingia Mushtara. Kwa hiyo Mushtara katika siku ya Alhamisi, utawala wa Mushtara kwa saa ya kwanza uga ni saa 3 usiku. Kwa nini ya masaa tumeeleza mwishoni na tusingeanza mwanzoni? Kwa sababu ya masaa mengi haya wengi hawayatumii, wanaamini hayana kazi. Lakini ukisoma katika mfumo wa masaa 24, kwa unakuta unagundua kwamba masaa ya usiku ndio huaga masaa ya kwanza, alafu ndo anafuata masaa ya mchana katika kalenda ya Kiarabu. Lakini kwa hivyo hata katika kalenda ya Kizungu masaa yanaanza ni usiku. Utaangalia siku inabadilika saa 6, lakini katika kalenda ya Kiarabu siku inabadilika baada ya magharibi. Kwa hiyo Mushtara yeye huwa anaanza saa 3 anaingia. Saa 3 ya nini? Ya usiku. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi yako saa 3 ya usiku kama hauna muda wa mchana. Ila saa 4 usiku atakuja Mirihi, saa 5 usiku anaingia Shamsi, saa 6 usiku anaingia Zuhurati, saa 7 usiku anaingia Atwaldi. Atwaldi. Saa 8 usiku anaingia Kamari, saa 9 usiku anaingia Zohari, saa 10 usiku anaingia Mushtara. Au ukishindwa kupata ule muda wa saa 3 utajilaza. Ikifika saa 10, Saa 10 usiku basi unaweza ukaamka ukafanya zile zile kazi za Mushtara anazozifanya, ambazo Mushtara anaingia saa 10 usiku. Alafu saa 11 alfajiri anaingia Mirihi, saa 12 alfajiri anaingia Shamsi, alafu saa 1 ndio anakuja tena Mirihi, eti Mirihi Mushtara katika yale masaa ya mchana. Kwa huu ndo utawala wa siku ya Alhamisi. Katika siku bora na siku zenye bahati kubwa ni siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi, na ndio maana watu wengi wanapenda sana kuanzisha safari zao katika siku ya Alhamisi, kwa sababu siku ya Alhamisi ina bahati nyingi kama tulivyoelezana hapa nyuma. Ukiangalia hata mambo yake yanayofanyika, utasikia ni kupatanisha watu waliogombana, kumpamba mtu awe na mvuto wa mwili, au kufanya dawa za mivuto ya kimwili, kufungua vifungo vya kichawi na kijini katika mwili wa mtu, kung'alisha nyota, unaona na mambo mengine. Kwa hiyo unakuta haya yote ni mambo mazuri mazuri, ndio maana siku ya Alhamisi ni siku nzuri. Na hata kama unataka kupanga safari, na kushauri upange siku ya Alhamisi kama utakuwa na nafasi. Kwa sababu ni siku nzuri katika siku zenye bahati katika wiki. Kwa hiyo haya ndo masaa ya kazi. Masaa haya ya kazi kama wewe hujafahamu na unataka uyafahamu vizuri zaidi au ukayasome vizuri zaidi, yapo katika kitabu cha Barati namba 1. Vitabu vya Barati vipo viwili. Kitabu cha Barati namba 1 kuna elimu ya masaa ndani yake. Kuna elimu ya Barati na kuna elimu ya masaa ndani yake. Kwa hiyo ukikipata kitabu hicho cha Barati, basi kinaweza kikakusaidia kujifundisha elimu ya masaa. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 15,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana katika skrini yako, ima hiyo ya M-Pesa au ya Airtel Money au ya Tigo Pesa, ukalipia. Namba zote zina jina moja tu, Bashiri Hussein Lugamba. Namba zote zinazoonekana hapo zinatumia jina hilo. Ukishalipia unanitumia screenshot ya muamala huo WhatsApp, nasema shehe, nimelipia kwa ajili ya kitabu cha Barati namba 1. Kisha unatumiwa kitabu hicho. Lakini ukikitaji cha Barati namba 2 na chenyewe kinauzwa shilingi 15,000. Hii ni bei ya Kitanzania. Kwa wale watu wa Kenya wanalipia shilingi 850 tu. Ndio inakuwa sawa sawa na 15,000 yetu huku. Wale watu wa dola wanalipia kama dola 6 kama sijasahau. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo inshallah utaratibu ni huo, na vitabu hivi unatumiwa ukiwa nchi yoyote, ima huko Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Msumbiji, Zambia, Botswana, South Africa, Canada, Marekani, Uingereza, yaani popote pale kitabu hichi kinakufikia, kwa sababu ni vitabu vyenye vinatumwa kwa mfumo wa PDF au soft copy. Kwa hiyo hichi kitabu kinakufikia kwa muda wa dakika chache sana. Mfano ukinikuta mimi niko online na tukawasiliana, yaani ukishafanya malipo ni ndani ya dakika 3 tu unakuwa umeshakipokea kitabu chako. Kwa hiyo unaweza ukapata tena vitabu vingine vile vya dua. Kwa mfano kuna kitabu cha dua, maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kile kinauzwa shilingi 12,000. Lakini vile vile kuna vitabu vile vya mitishamba namba 1, namba 2. Kuna kitabu cha shilingi 7,000 ambacho kinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, ambacho chenyewe ni shilingi 7,000. Namba 2 yake inauzwa shilingi 10,000. Mwisho unakwenda kupata kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia, magonjwa ya kizungu tuseme, mfano migongo, miguu kuuma, kuwaka moto, ganzi, safula, gauti, goita, ini, figo na magonjwa mengine mengi, upungufu wa nguvu za kiume, nguvu za kike, mambo hayo, mambo ya fangasi utakuta humo kwenye kitabu cha magonjwa ya kibiolojia. Hichi kinauzwa shilingi 10,000 ya Kitanzania. Na ukivihitaji vyote vitabu gharama yake ni shilingi 69,000 ya Kitanzania.
Lakini ukivihitaji kwa wakati mmoja, unavihitaji vitumwe kwa wakati huo huo, basi huwa nakufanyia discount, unalipia shilingi 50,000. Ehe, mashallah, 50,000. Kwa hiyo hiyo discount ya shilingi 19,000 naiondosha, unalipia 50,000, unatumia vitabu vyote sita. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika darasa lijalo katika siku nyingine. Mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Fact Online TV. Kama bado hujasubscribe, basi nakukumbusha tu subscribe ili uwe mwanafamilia, ili tuwe pamoja katika chaneli hii, ili pindi napotoa darasa unakuwa wa kwanza kulipata. Sababu faida ya kusubscribe, ukisha subscribe ina maana kila napotoa darasa wewe unakuwa wa kwanza kujulishwa, unatumia ujumbe kwenye simu yako, bwana Tiba Fact Online TV imetoa somo. Kwa hiyo unakwenda unalifungua unalitazama, tofauti na ukiwa hujasubscribe, na mpaka unisearch kwa gharama na kwa shida sana ndio unipate. Kuna watu wengine gani wananipigia simu, share, anasema niliona clip yako moja mpaka saizi sioni tena, yani sijui hata channel yako inaitwaje. Kwa unakuta huyo mtu anakuwa hana hata utaalamu wa kufuatilia hizi channel. Kwa hiyo ukisha subscribe unakuwa umenishughulisha mimi sasa, kila napotoa darasa lazima wewe uletewe ujumbe. Wewe tena unakuwa kazi yako imekuwa nyepesi. Kwa inshallah tutakutana katika clip nyingine, siku nyingine na muda mwingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.